Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Kwa Mkapa kama mnavyojua, Simba tukiwa wamoja kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa ni wakati wa wana Simba wote tuungane pamoja, tuhakikishe sasa kuja hapa kupata ile kunu kukukaja kuisan miena kubuja kitaji.
Maana yake
Wakija hapa nyumbani basi wakija na nguo zao wataondoka uchi. Ndo muda huu sasa. Ina maana mashabiki wote tunatakiwa tuungane pamoja, tuje kuhakikisha kwamba Wydad tunamuua, na uwezo huu upo, mpira umebadilika, na ili tumuue tunachotakiwa mashindano tuliyobakisha ya kimataifa. Tuna mechi zetu tatu, na hizi mechi tatu tunahitaji kupata pointi 9, na hilo linawezekana. Mechi ya nyumbani tuchukue pointi 6, lakini tukienda nyumbani kwa ASEC tubebe 3. Malengo yetu ni kwenda kuwa vinara wa kundi. Watu wote waliotubeza tuwaonyeshe kwamba Simba anyatiwi, Simba sio kuku. Tukisema kwenye jambo la Simba, basi Simba sio kwenye haya mashindano, tuna uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ina maana sisi hamwezi kutufananisha na wenzetu, kwa sababu wenzetu toka wameanzisha timu yao hawajawahi kwenye makundi kupata ushindi hata siku moja toka wameanzisha. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunaingia wakawa wanatubeza robo robo tatu sijui nini, wao sasa waone hizo robo robo kuzipata zina urahisi. Umeona
Bwana Mzaramo, tunaona pale kwenye kikosi chenu cha Wekundu wa Msimbazi leo hii kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia Moses Phiri ameanza mbele ya Jean Othos Baleke, lakini baadaye Baleke akaingia, ni kama kuna kitu kiliongezeka zaidi. Unadhani bado Moses Phiri bado ni kama hatoshi kuanza mbele ya Baleke?
Unajua kocha ni mpya, kocha ni mpya. Alafu kuna vitu vile unaona Robertinho alikuwa anafanya, baadhi ya mashabiki wakawa waliokuwa hawajui, wanaona hivyo. Ni kiukweli kabisa, kumchezesha Moses Phiri namba 9 ni unamkosea, kwa sababu ukimweka namba 9 Moses Phiri anataka ashuke chini akadonyoe, akupe nipe nikupe, na yeye drive mpira asogee, aidha apige mashuti au apenye aingie ndani au, lakini ukimchezesha mbele akae kama yeye ndio striker pale hakuna. Umemwona John Othos Baleke alivyoingia, ile mipira ya juu yote unaiona anaizuia yeye, lakini unamuona akishuka chini akichukua, ikifika anaweza kuhold mipira. Kwa hiyo ina maana na kocha anaangalia, kuna mawazo ujue kwenye benchi la ufundi, wanaambiwa bwana huyu ndo namba 9 amemchezesha, nadhani anaona. Lakini tukitoka mechi tuliyopita, mechi mbili zilizopita, umeona John Othos Baleke alianza kama namba 9, lakini kuna vitu gani alikuwa anamuofa mwalimu, alikuwa anakosa sana magoli na mwalimu ile imemchukiza. Kwa hiyo leo kaanza kumwanzisha huyu ili mradi yule ajione sasa kama wewe huwezi kuifanyia Simba vizuri, basi utakuwa unakaa nje. Kaingia alhamdulillah, kapambana, hakufanya makubwa, lakini tumeona alivyokuwa anakwenda kuhold ile mipira, anawapa kashikashi mabeki. Mabeki leo watalala viatu kwa sababu ya John Othos Baleke.
Kocha Mecky Maxime kabla ya mechi alisema kwamba kocha wenu Benchikha ni kama mbinu ni zile zile tu kwa makocha wote, ni kama hawatofautiani sana, lakini leo hii amepoteza kwa mabao 3. Una neno gani la kumwambia kocha?
Unamwambia tu kanju yangu ni kanju yangu. Kafundisha timu gani kubwa, ana medali gani ya kimataifa, ana nini? Kwa hiyo utofauti ni huo. Huko kwingine kote anazunguka tu, anakuja kwenye ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunamkanya, na yeye kama akili yake iko vizuri, avyojiita yeye kipalangoto, basi iko kipala chake. Nadhani baada ya kunyoa akili zimeruka, ajipange vizuri tu huko anapokwendea, sipo kaleta ubaguzi wa rangi. Ukisema yule na mie sawa, ukimuuliza una medali ngapi wewe za kafu, mwisho wa siku hana hata moja. Umewahi kufundisha timu gani japo ikaenda kucheza hata makundi basi kwenye mashindano ya klabu bingwa? Huna. Unajitofautishaje gani? IST na V8 haiwezi kuwa na thamani. Kwa hiyo ajijue kabisa yeye maisha yake ya kanju yangu, abakie huku huku, akasome zaidi, akafundishe timu huko Ulaya kama atapata basi ndo ananiu. Kwa hiyo kusema hiyo kama alikuwa anaimba tu, anaimba imba tu ngonjera, basi aendelee na ngonjera zake, lakini Benchikha akamuonyesha mimi kocha wa namna gani. Unajua kipigo hiki toka tumeanza ligi, kipigo kama hiki kilikuwa vichache sana, cha 3-0 tulishinda 3-1. Kwa hiyo Benchikha akaanza kwake yeye, pamoja ndo tumeanza na clean sheet juu, ameamua kumpiga.
Na clean sheet juu.
Hii ni jeuri yake, kwa hiyo jeuri yake imekuja kumponza.
Bwana, mashabiki wa klabu yenu ni kama kuna muda walikuwa kama hawaelewi Kinachoendelea uwanjani, walikuwa wanapiga kelele jukwaani, lakini baadaye mabao mawili yamekuja haraka haraka, kwamba hii ndio Simba mnaoitaka.
Ingia, ingia, ingia Ingia kule.
Unajua waliokuwa wanacheza walikuwa wanakosa sana magoli, sio kwamba Simba kucheza walikuwa wanakata, wana nani, mashabiki wananungunika kwenye uchezaji wao, hapana. Wachezaji walikuwa wanakosa sana magoli baada ya kuingia sabu ya wachezaji watatu mfululizo. Kwa hiyo ukakaa tukawa tunaona, lakini tulikuwa tunamuona Willy Essomba Onana, tunamuona kabisa mvivu, umeona. Kwa hiyo zile kelele zote watu walikuwa wanampigia Onana ni mvivu, lakini ukimwangalia kocha pia alikuwa anampigia kelele, alikuwa mvivu sana. Kwa hiyo ina maana yale makelele sio bure, yameweza kusaidia na wachezaji walioingia na wengine wakaanza kujituma na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mnono na si kingine.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.